Sawa, nataka tuzungumze kuhusiana na masuala ya dini, imani kidogo, maadili kwa vijana, vitu kama hivyo. Sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la vijana kutopenda dini au kutohudhuria kwenye masuala ya dini, kwa maana kwenda msikitini kusikiliza mawaidha au kwenda kanisani. Unahisi tatizo ni nini hasa?
Wala hawana shida vijana. Katika makundi ambayo tunahesabu ya imani, makundi matatu. Kundi la kwanza watoto. Mtoto anaweza kuwa na imani sana kwa sababu mtumwa anaelekezwa na wazazi. Akizaliwa na Muhindi anakuwa Mbudha, akizaliwa na Muislamu anakuwa Muislamu, hachagui huyo. Akizaliwa na Mkristo anakuwa Mkristo. Kwa hiyo mtoto anaamini kila kitu. Huyo ndio kundi la kwanza la imani. Kundi la pili la vijana. Vijana wanaamini mpaka wapate majibu ya maswali yao juu. Sasa vijana wana maswali mengi kwenye maisha, wanahitaji majibu, wanahitaji majibu ya haraka pia. Kwenye nyumba za ibada ni majibu ya kusubiri ya imani. Kwa hiyo vijana wengi hawaendi, lakini pia mambo ya sadaka, sadaka nyingi sasa hivi. Kijana ana buku mbili yake, akishatoa mara ya kwanza, mara ya pili, sadaka watu wanazunguka kama round about mara tano, naye anakuwa hana, kesho anaona aibu haji. Na pale kuna mademu kanisani unamwangalia hana kitu, haendi.
Kwa maana hiyo vijana wanaogopa kutoa sadaka, ndio maana
Sio kwamba wanaogopa hela, hawana. Ana buku mbili au ana jelo tu ya bodaboda, na yeye anataka ale, na wewe umeshatangaza sadaka tano. Amechenji wewe mpaka anaona kesho siendi, naona aibu. Wakati mwingine tungewawezesha kwenye makanisa wa vijana wawe na hali nzuri ya kiuchumi, wamtolee Mungu. Wakati wanapambana wenyewe, wewe unatangaza sadaka nyingi. Makanisa yanajenga vitega uchumi, tumewaacha vijana wanaangamia huko. Mafedha mengi yale tungewawezesha. Kuna vijana waaminifu Januari Desemba, miaka 10 wako kanisani, hawawezeshi chochote, ila wanataka sadaka, wanazitoa wapi?